God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi Njeri, nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Mpendwa, nakukaribisha tena kwenye kipindi cha siku ya leo ili tukaweze kuendelea kukuza imani yetu katika Bwana. Na maandiko husema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Hivyo tunapoendelea kusikiza neno la Mungu, tunaendelea kujenga imani yetu katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Siku ya leo ningependa tuangalie kuhusu ya kwamba a topic about endelea kumngoja Bwana. Continue waiting upon the Lord. Usikose kumngojea Bwana hata kama hajatenda, hata kama amechelewa, hata kama amekawia. Yeye hachelewi na hakawii, anakuja kwa wakati ambapo unastahili. Kama wewe unaona amechelewa na amefika kwa wakati, anangoja wakati wake ambaye umestahili ili akaweze kukuja kutenda katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. I'm just insisting on waiting, continuing waiting upon the Lord. Kwa sababu gani nimeweka continue? Kwa sababu naelewa ya kwamba mpendwa, umemngoja Bwana kwa muda. Mwingine anasema ya kwamba mimi karibu ninakata matumaini ya kumngoja Mungu. Kama ni kufunga nimefunga, kama ni kuomba nimeomba, kama ni fungu nimetoa, kama ni sadaka nimetoa, kama wengine wanasema kama ni madhabahu wamevunja, na mbona bado hali zinaendelea kukua the same. Na imekuja kukuongelesha we ambaye unaona kana kwamba umengoja kwa muda, unaona kana kwamba umengoja Mungu kwa muda mrefu. Nimekuja kukuambia ya kwamba endelea katika kumngoja Mungu, maana yeye anafika kwa wakati wake na anafika kwa wakati ambao unastahili katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ningependa tuangazie historia ya mama mmoja ama mwanamke mmoja katika maandiko ambaye ni wengi sana huwa tunajifunza na yeye. Mwanamke ambaye aliendelea kumngoja Mungu. Wako wengi ambaye walimngoja Mungu, wako wengi ambao walikaa katika uwepo, wako wengi ambaye hawakukufa moyo, lakini tunaangalia huyu mmoja ambaye alimngoja Mungu kwa muda mrefu, hata kama alipatiwa ahadi nyingi, hata kama mambo yalienda, hata kama hata aliweza kukua replaced, lakini aliendelea kumngoja Mungu katika jina la Yesu Kristo. Huyu tunamwongelea ni Hana, na tunafahamiana sana na mtumishi wa Mungu Hana, ambaye maandiko inasema ya kwamba ukisoma in the book of 1 Samuel, 1 Samuel chapter 1 and verses 3, maandiko inasema ya kwamba year after year this man went up from his town to worship and sacrifice to the Lord we are Almighty at Shiloh, where Hophni and Phinehas, the two sons of Eli, the priest of the Lord, whenever the day come for Elkanah to sacrifice, he will give portions of the meat to his wife Peninnah and to all her sons and daughters. But to Hannah he gave a double portion because he loved her. And the Lord had closed her womb. Because the Lord had closed Hannah's womb, her rival kept on provoking her in order to irritate us. Maandiko inasema ya kwamba mwaka baada ya mwaka Elikana ambaye alikuwa ni mumewe Penina na Hana, unapata ya kwamba maandiko inasema ya kwamba walikuwa wanaelekea katika mlima wa Bwana ambaye ilikuwa inaitwa Shilo, ili kuweza kumwabudu Mungu na kutoa sadaka zao ama their offerings or sacrifices to the Lord. Na tunaambiwa ya kwamba wakati ambapo walikuwa wanaelekea kule Shilo, wakati Elikana alikuwa anatoa sacrifices, alimtolea Penina na akaweza kuwatolea watoto wake wana na binti zake. Maandiko inasema ya kwamba lakini kwa Hana, kwa sababu Elikana alikuwa amempenda sana, aliweza kumtolea double. Kwa sababu gani? Hana alikuwa amefungwa, the womb was closed. Unapata ya kwamba ni Bwana alikuwa amefunga tumbo lake, hakuweza kupokea mtoto kwa miaka mingi. Maandiko inasema ya kwamba Hana hakupoteza matumaini. You know, wakati ambapo unakosa kupata ujauzito, wa mama wataelewa sana sana. Unapata ya kwamba number one, kukuwa replaced inakuwa rahisi sana. Na tunaona kweli Elikana aliweza kumchukua Penina na Penina akaweza kumzalia wana. Na hata hivyo Elkana hakuweza kuridhika na alimpenda sana Hana. Biblia inasema ya kwamba kuna huu wakati mmoja ambaye walipanda katika mlima wa Bwana, Hana, Elkana pamoja na jamii yake walipofika mahali pale, Biblia inasema ya kwamba wakati wanamtolea Mungu sadaka, Hana aliendelea kumlilia Mungu. Na siku ya leo ninasema ya kwamba endelea kumngoja Bwana. Ni kweli umengoja kwa mwaka mmoja, ni kweli umengoja kwa miezi kadhaa, lakini nakusihi katika jina la Yesu ya kwamba endelea kumngoja Mungu. Anafika wakati ambapo unasikia ya kwamba hauwezi endelea tena. Unapata ya kwamba Penina akaanza kumprovoke Hana, akaanza kumirritate, and because she provoked her, ilikuwa ina irritate moyo wa Hana sana. Na nakwambia ya kwamba Hana alipofika mbele za Mungu, maandiko inasema ya kwamba alimlilia Mungu mpaka maneno ya kinywa chake, he poured her heart before the Lord. Aliumwaga moyo wake mbele za Bwana. Mpendwa, kuna tofauti wa kufika mwisho, na ukifika mwisho na bado unamngojea Mungu, hautanena kama vile wengine wananena, hautaomba kama wengine jinsi wanaomba. Maandiko inasema ya kwamba Hana akaumwaga moyo wake mbele za Bwana. Unajua, wakati unamwaga moyo wako mbele za Bwana, wakati ambapo unangoja kitu kifanyike, saa zingine maneno haitoshi. Unapata ya kwamba machozi, kamasi zote zinatoka wakati unamlilia Bwana, kwa sababu umechoka kungojea, kwa sababu bado unazidi kumngojea. Nimekuja kukuambia ya kwamba ukisoma historia ya Hana utapata ya kwamba baada ya muda Bwana aliweza kusikia maombi yake, aliweza kusikia kilio chake, na akaweza kuconfirm that the next year, the next coming year atakuja na ushuhuda. Maandiko inasema ya kwamba Hana wakati ambapo alipata huo ujumbe, na kabla ya hiyo akatoa nadhiri, akamwambia Bwana, japokuwa utanibariki na mtoto tena wa kiume nitakutolea, akaweze kutumika katika nyumba yako. Pengine inangoja tu, kweli umekuwa ukiomba jambo, lakini na Bwana anangoja ukaweze kumaanisha jinsi ambavyo unaomba, ukaweze kumaanisha jinsi ambavyo unangojea katika jina la Yesu Kristo. It is not for her benefit, it was not for her own benefit, but it is because of serving God. Ndio Hana alimuomba Mungu. Hata we angalia kile ambacho umekiombea, si ukaweze kubadilisha. Kweli umengojea, kama ni ndoa umengojea sana, si ukaweze kubadilisha. Ambia Bwana, kama ulikuwa unaomba, unajua siku hizi kuna categories, unasema ya kwamba unataka, unaweka categories, na wale ma generation Z wanajua, wanasema sijui tall, dark and handsome, lakini wewe ukuwa specific. Bwana anaangalia, anasema ya kwamba anataka kuangalia unataka ndoa kwa sababu gani? Ninatoka ndoa kwa sababu mimi na jamii yangu kama Yoshua tutasimama na kumtumikia Mungu siku zetu za maisha, siku zote za maisha yetu. Hivyo Mungu anaangalia purpose ya wewe kungojea. Usingoje tu fua kama jinsi ambavyo ulimwengu unangoja, ukaweze kukua vigilant kama mtumishi wa Mungu Hana. Alijua akiweka na nadhiri ndani yake, hiyo kumngojea Bwana itafanyika kwa urahisi, na tunaangalia ilifanyika katika jina la Yesu Kristo. I am insisting on continuing waiting upon the Lord. You shall never be tired. Hauwezi choka wakati unamngoja Mungu, wakati unajua ya kwamba atafika kwa wakati unastahili. Ni kweli they have provoked you. They have provoked your waiting. They have provoked your patience. Wanasema utazeekea katika kanisa maana haujaoa wala kuolewa. Utazeekea katika ndoa maana hujapata hata hujaweza kupata watoto. Because they are provoking you, there is something that is inside you ambaye Bwana anangoja ukaweze kupour out, ukaweze kumwaga mbele zake ili akaweze kukamilisha wewe kumngojea sana katika jina la Yesu Kristo. Umejaribu mara ngapi na ukaondokea? Tunaangalia yule mwanamke ambaye alinyimwa haki na yule hakimu ambaye alikuwanga mdhalimu. Maandiko inasema ya kwamba alikuwa anaenda kila siku, hakuchoka, aliendelea kuenda kwa yule mtu, lakini baada ya siku kadhaa yule hakimu akaamua kumpatia kile ambacho alikitaka. We unangoja leo, kesho umeondoka katika uwepo wa Mungu. Kile ambacho umeitisha katika uwepo wa Mungu kinatunzwa katika uwepo wa Mungu. Whatever you have asked in the presence of God, in the prayer place of God, itakupata pale. Usiondoke katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanabisha kisha wanaondoka, wanasema ya kwamba nimebisha sana. Ukibisha mara moja unaondoka. Endelea Endelea kungoja, maana Bwana anangoja ukaweze kukua persistence, ukaweze kuendelea kumngojea katika jina la Yesu Kristo. Number one thing ambayo inapimwa katika kumwendelea kumngoja Bwana ni our patience. God is trying your patience. Anaangalia leo hii utavumilia mpaka siku gani. Anaangalia kiwango chako cha uvumilivu ni kiasi gani. Anaangalia hata ukikuwa provoked. Unajua kama Hana alipokuwa provoked na Penina, maybe Hana angesema we, hii ndoa ya Elkana sikai, acha niachie Penina. Na wengi hufanya hivyo mpaka saizi. Unapata ya kwamba because umekuwa replaced, unapata ya kwamba unaondokea badala upiganie pale. Si Bwana akaweze kutusaidia sana, tukaweze kujua na tukaweze kukuwa na tactics za kujua kuwait upon the Lord in the mighty name of Jesus Christ. Nimesema ya kwamba number one thing ambayo inakuwa tested or tried when waiting up, continuing waiting upon the Lord, it is our patience. My brother, my sister, how patient, how long can you wait? How long can you tarry in the presence of God? You must be patient. Lazima ukuwe na kusubiri katika jina la Yesu Kristo. Wengi wamefanya wrong choices in life because they no longer want to wait upon the Lord. Hawataki kuendelea kumngoja Bwana mpaka wanafanya maamuzi ambayo baadaye wana regret. Nimekuja kukuambia ya kwamba wewe ngoja, kuwa patient in the Lord, na yeye atakusaidia katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Watumishi wa Mungu, hata Ibrahimu katika maandiko tunajua ya kwamba Ibrahimu alingoja sana. Cha kufurahisha ya kwamba unapata ya kwamba at 75 years Abraham alikuwa amekuwa promised, alipromisiwa sana, lakini it take long because of what God wanted to see the faithfulness, wanted to see the patience in Abraham katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Hata wewe ndio ikawa ni Mungu anakutry, anataka kuona kama utaendelea kumngoja. Si ujikaze tu wewe ambaye umefika mwisho, si ujikaze tu wewe ambaye hutaki kungoja tena, si ujikaze tu wewe ambaye umechoka kungojea, ili ukaweze kuona Bwana akaweze kukupatia zile baraka ambazo ameziweka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. We shall wait upon the Lord and we will continue waiting upon the Lord. Sitachoka kumngoja Bwana na wewe hutachoka kumngoja Bwana, hata kama atachukua muda, lakini jua kwamba atatenda katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa wakati unaofaa atakuja na atatenda katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye watoto wamekusumbua, wamekataa kubadilika, umechoka, umesema wacha dunia iwafunze, Bwana anakuja na kutetea familia yako katika jina la Yesu Kristo. We thank you, Father, because of your word that you have ministered unto us today. Blessed be your holy name. Thank you, Father, because you are going to release the virtue of patience in our life. Ya kwamba unaanza kuachilia, tunaendelea kukungoja, hatutazimia mioyo, hatutakata tamaa, tutakungoja, maana ulikuja wakati Hana alikungoja, ulikuja wakati Ibrahimu alikungoja, katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka mtazamaji siku ya leo ya kwamba anapoendelea kukungojea Mungu wangu, wakati ambapo anafikiria kukata tamaa, fanyika mwanzo katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, and God bless you all in the name of Jesus.